Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kuinua mtu mmoja leo ama wawili. Ya wachawi. Mchawi ni chawi. Moi ni nini? Mchawi ni nini? Mchawi ni ngoma. Kuna kitu ako nayo inaweza Yesu. Yesu aliye ndani yetu ni moto. Tukiongea hivyo anateketeza misitu yote. Haleluya. Leo nataka hapa nikikuita hapa tutaomba. Alafu nitakuja kuongea na hiyo mtu anasuiliaga wewe kufaulu. Nitamwambia enda na usikuje kwa hii mtu tena. Huyu ni tajiri sasa, si maskini. Alafu nitaachilia speed anointing, upako wa kwenda kwa mbio. Upako wa kwenda kwa mbio. Hata ukipiga magoti maombi ni speed. Auendi ile maombi ya kustwangu. Kama ni kazi, utapata tu. Haleluya. Naona mama anacheka nikisema mtu aende auze siku. Maisi hiyo ni biashara. Kwani unafikiri sasa ukitembea hapa mwendo na kasuku na kukatia watu sukuma, unafikiri utapata sifa aje? Na wamama unajua wanapenda starehe, hawapendi kuzunguka na jua. Saa 6 hapo uko na kisu. Sukuma na unaenda unachakua zile kali kali, zile nzuri. Amuka mapema korokocho kabla hazijachakuliwa, uchakue ile smart. Weka hapo, singine weka kwa nyumba, kwa ndoo na maji. Tembea na chache, uza ikisha rutia, uza, utafanya kazi. Hautakosa 500 yako kesho ya kuenda sokoni tena. Haleluya. Oh, usinipite Mwokozi. Ndio nisomee Isaya 11 kuanzia verse 1. Nikwambie huyu, nimekuambia wale hamuna amani, anaitangwa mfalme wa amani. Akiingia kwako amani inaingia. Akiwa kwa nyumba yako furaha inaanza hapo hapo. Alo. Ni mfalme wa amani, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unaenda unaandika hapo kwa nyumba yako, tengeneza kastika kwa mlango, mfalme wa amani. Isaya 11 verse 1.
Kitabu cha nabii Isaya 11 mstari wa kwanza. Basi
Satu ya baba.
litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake,
Na Roho wa Mungu atakaa juu yake.
roho ya hekima na ufahamu,
Roho wa hekima na ufahamu.
roho ya ushauri na uweza,
Roho ya kushauri na uweza.
roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Roho ya maarifa na hali ya kumcha Bwana.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana,
Na furaha yake siku zote itakuwa katika hali ya kumcha Bwana. Shaka tu.
wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake,
Aha.
wala hataonya kwa kufuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu masikini. Naye
Ile kitu ningependa uelewa ya kwamba maandiko inasema huyu ni mfalme wa amani. Huyu Yesu ni mfalme wa amani. Akiwa ndani yako, amani ni sehemu yako. Kile ambacho kinakukosesha amani, wengine mungefunguka macho mujiachilie kwa Mungu, mungeacha kuona hiyo shida, mungeanza kuona Mungu kwa maisha yenu. Mungefunguka macho tu muone vile Mungu ameweka hapo mbele yenu. Mungeacha kusifu shida, mungemuinua Mungu zaidi ya vile mnainua hiyo shida mnapitia. Ile inasema huyu Ana alikuwa anaomba. First Samuel chapter 1 verse 17.
Kitabu cha Samueli wa kwanza
Haya maandiko inasema alikuwa anaomba. Leo ninaongea na mtu hapa.
Leo ninaongea na mtu, labda ni siku yako ya kwanza kuingia kwa hii madhabahu, lakini Bwana amenituma akaniambia niongee na wewe. Huyu mama alikuwa anaomba, na maandiko inasema alipokuwa pale katika maombi yake, yule kuhani akamwangalia akamwona. Maandiko inasema 17 inasema Eli akamwambia Ana, enda na amani na Bwana atimize haja ya moyo wako. Kuanzia leo hakuna mtoto wa nyumba hii atakayesumbuka. Hamutahangaika tena. Bwana alinionyesha hiyo roho ya rebellion ikiondoka, maana nilikuwa ninamulilia Bwana nikimuuliza Bwana, mpaka lini? Mungu akaniambia shida ilianzia hapa. Leo utatoka hapa na amani. Wale hamuna kazi, muamini Mungu atawapa kazi. Wale mnafanya biashara, muamini kuanzia leo kupanikiwa kwa biashara zenu kwa kiwango kikubwa. Wale ambapo mko na huduma ya Mungu ndani yenu, muamini Yesu leo kutakuwa na mwanzo mpya, kutakuwa na kuanzia upya. Iwe ni huduma intercession, iwe ni huduma ya kuhubiri neno la Bwana. Leo nimekuletea change kwa maisha yako. Ninaongea na mtu wa ndani ambaye ndiye yeye upepa roho wa Mungu. Mtu wa nje hana haja na Mungu. Mtu wa ndani ndio anabeba Mungu ambaye ni roho. Ninaongeleza hiyo roho yako ya kwamba kuanzia leo, kama vile Eli alimwambia Ana, enda na amani, na Bwana hakatimize haja ya moyo wako. Leo tutakwenda kumwambia Mungu tubadilishie anga. Leo tutakwenda kumwambia Mungu tumekuja kwako na hatuna mwingine wa kwenda kwake. Tunaweza enda kwa watu wa kwetu wakatutukana, wakatudharau, lakini Yesu tukija kwako wewe tu unafungua mlango, basi kuna mlango. Leo nataka tu mtu andae moyo wake, hata sitaki kitu kingine kwako. Leo niko kwa ibada kama kuhani, na leo ninabadilisha maisha ya watu hapa. Roho wa Mungu ako juu yangu kuwatangazia mataifa habari njema, kutangazia wafungwa huru wao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Leo ninasema iwe na iwalo, utafunguliwa tu kwa jina la Yesu. Utafunguliwa tu kwa jina la Yesu. Nasema leo utafunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo hii kuna watu mtapata amani, amani, amani na mtawahi sumbuka tena. Muamini wale mmeweka biashara kwenda kumiliki sasa kule ambapo mnaweka biashara. Nitawatuma na upako mpya na neema mpya ya Mungu. Huyu Ibrahimu alipoona wale watu alijua ni Mungu amekuja, akasema njooni hapa kwangu, njooni mkae hapa sasa. Wakala wakanywa. Walipokuwa wanaondoka wakasema, wakati mwingine kama huu, huyu mke wako atakuwa na mtoto, Sara atakuwa na mtoto. Vinda ingi tai kibeti chako kikethwa na kana. Mambo ikabadilika. Wachana na mambo ya kale. Watu walikuita majina, hiyo haisaidii. Kile kitakusaidia ni kuanza na Yesu leo. Kumbali madhabahu ya Mungu iongee ndani mwako. Mpaka lini utaacha madhabahu ya wachawi ati ndio inaongeaga? Hapana. Shetani hana nguvu kuliko Mungu. Mungu ako juu zaidi. Tumemuona hapa Isaiah 11. Ni mfalme wa amani. Ufalme uko mabegani mwake. Yeye akiingia ndani yako, change inaanza. Change inaanza. Mambo inabadilika. Oh, mambo inabadilika. Mambo inabadilika. Kuwa tayari. Kuwa tayari. Nasema mtu awe tayari leo.
Leo nitaongea na wewe kwa anga ya kiroho. Leo nitakuvukisha hiyo mitego walikuwekea. Utaenda salama kwa Roho wa Bwana. Kuanzia leo mambo yako itabadilika. Usilie tena. Na tutakapomaliza ibada ya leo kulingana na vile Roho wa Mungu atakaponielekeza. Hata mimi ninasikia tu kwa ubali kuna kitu Bwana anataka kufanya, lakini sijajua ni nini atafanya. Lakini ninaishi kwa network ya kiungu, kuna mambo Mungu atafanya. Na wale wataamini leo, mtatoka hapa na furaha na hautaenda kusumbuka tena. Mungu atafungua njia tu, kila unahitaji ni kuamini. Haleluya. Nataka tu nikupe muda waimbaji wa kupeleke kwa worship, uandae spirit yako. Alafu mimi nitakuja kufanya ibada. Leo sina mambo mengi. Nitakuja kufanya ibada. Nitakuja hapa kuongoza ibada, nikuambie sasa ita Mungu. Tafunja maroho zote. Maneno yote imenenwa. Wengine nitawapanda kwa haya madhabahu ya Mungu na mtaenda mkiwa na neema ingine ya juu. Hamutasumbuliwa na maroho zingine zimeishi kiwasumbua. Maana Yesu alikuja kuleta ukombozi. Yesu alileta ukombozi, amani, uzima wa